Mimi naitwa Osman Ching the Town the Baddest. Tumefika hapa kwenye msiba wa mamake mwanamuziki wa hip hop kwenye tasnia ya muziki wa hip hop. Tumefika hapa nyumbani kabisa, tunafahamu taratibu na ratiba nzima tulizipata kwenye mitandao ya kijamii kwamba mama Chidi Benz mzazi kabisa Bihawa amefariki dunia. So tumefika hapa, huyu ni producer Ommy Daddy asubuhi, anatakiwa tuzungumze naye, tupige naye story, amepokeaje msiba na alikuwa wapi. Mambo vipi bro?
Poa bro, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bana, msiba umetokea, sijui uko na Chidi, ulikuwa katika mazingira gani na umepokeaje taarifa?
Unajua mimi ni mtu wa karibu sana na Chidi. Yaani ni katika wale watu ambao naweza nikasema sijui nisemeje, lakini ni watu ambao yani tuna bond sana. Kwa hiyo hata msiba ulipotokea, mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa ni yeye mwenyewe. Nadhani ni katika wale watu wa kwanza kabisa. Uko wapi? Mama Benzi amefariki. Chukua boda njoo. Kwa hiyo nilichukua boda boda ni mapema kabisa nikafika nyumbani kwake. Nadhani mimi ndo mtu wa kwanza kufika. Sababu nimefika nimemkuta yuko ndani. Mimi ndo mtu wa kwanza, akamwambia bwana brother pole. Chill wote tutatangulia. Lakini ndo bi mkubwa wetu amefariki, lakini pia wanafamilia wengine wakasogea, wakina Kinyemi, wakina Rama, wakina Shoni, hivyo tukasema tuwahi msibani. Kwa hiyo tumewahi kama hivi ulivyoniona. Kwa tumewahi, lakini kuangalia kila kitu kipo sawa, lakini tumefika huku tumekutana na kitu pia cha kidogo kimetufariji ambacho tumeona pia hata serikali ya huku tumekuja tumemkuta bwana diwani naye anapambana pambana kuhakikisha vitu viko sawa.
Ndio.
Kwa binafsi nimeipenda hiyo. Yeah.
Kwa kawaida taarifa Chidi alivyozipokea, wewe kama rafiki yako, na baada ya kupiga simu alikuwa katika emotion. Unajua mama anauma, mama ndo nguzo, mama ndo kila kitu. Kwa jinsi ulivyoonana na Chidi first time na call yake, alikuwa katika emotion gani?
Kama inavyojulikana kwamba Chidi anampenda sana mama yake. Kwa hiyo nakumbuka sana mama, yani huyu ni mama. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba jamani nilimkuta alikuwa analia, lakini ni kwanza naingia tu nikamkuta bwana brother, vipi? Unalia? Akanambia hamna siri. Nikamwambia poa basi brother, jikaze, pole sana. Hivyo yani. Kiume ile. Kwa hiyo tukaja yani tupo kwenye gari tunakuja tunacheka nini. Alafu kubwa zaidi tayari nani alikuwa tayari, yani tulikuwa tuna mipango ya kuachia dude, yani kusudi mkuu, yani ana goma lake tayari. Kwa hiyo mwisho wa siku na tayari pia tulikuwa tuna, yani hivi ninavyokuambia ilikuwa tayari twende kwenye show Mwanza.
Ndio.
Valentine. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaomba kwanza mashabiki wetu kama walichokiona huko mitandaoni, mama anauma. Kwa hiyo watu tuseme watu iye radhi, kwa sababu ndo hatuna jinsi.
Vitu vimeingiliana.
Kwa hiyo ilikuwa cha Valentine tuwe Mwanza.
Yeah.
Kwa hata jamaa wenyewe pia wameomba bwana, nyie mtakapokuwa mmeseto, brother mmeseto, basi kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo ndio iko brother.
Mama alikuwa anaumwa au kifo cha ghafla tu?
Amna, bi mkubwa alikuwa anaumwa, kwa sababu kila siku tulikuwa tukikaa na Chidi anambia da, mwanangu bi mkubwa anaumwa, bi mkubwa anaumwa hivyo. Kwa hiyo bi mkubwa nadhani alikuwa anaumwa.
Na taratibu za mazishi tutegemee kwamba ni kesho na itakuwa kwa muda gani?
Unajua mimi sio msemaji wa familia. Kwa hiyo issue za mazishi na nini, wapo watu, yupo dada yake anaweza kuzungumza, yupo kakake mwenyewe Chidi, kwa wao watajua ratiba zao wanazipanga vipi, lakini mimi kwa sasa hivi sijui chochote kuhusu taratibu za msiba. Sisi tuliwahi tu kuhakikisha kwamba kila kitu kingine kinakaa sawa, lakini vitu vingine wanaye mwenyewe msemaji wao wa familia ataongea kuhusu hizo taratibu zingine na kila kitu.
Bana, asante sana, tuwe pole kwa sote.
Asante sana.
Kama kawaida, nadhani tumeshuhudia na tumeona huzuni umetawala hapa. Ni Chanika katika ni sehemu kabisa kwa familia mamake Chidi, na hapa ndipo ambapo familia nzima iko hapa kama unavyoniona. Mimi naitwa Osman Chingling in the town. Asante sana. Tunaweza tukaingia ndani tukapiga story baadhi ya watu ambao wameweza kufika kuweza kujua nini kinachoendelea baadaye. Tumepiga story na Ommy Daddy, ni producer, ni mtu wake wa karibu. Amezungumza vitu vingi, nadhani umefahamu, umeelewa. Na pia wameomba radhi, walikuwa wanatakiwa kwenda Mwanza kwenye masuala ya show Mwanza, lakini kifo kimeweza kutokea. Kwa hiyo taratibu zote zitakuja kujulishana. Mimi naitwa Ching, asante. Hii ni 69 Media. Evening.
Bye bye.